Hello friends, karibuni tuandae samaki rosti mzuri na mtamu sana. Hapo nitakuwa na samaki ambao nimewakaanga. Unaweza kutumia samaki aina yoyote yule, awe na minofu minofu. Lakini nitakuwa na nazi, mimi nimetumia hiyo ya Azam, lakini unaweza kutumia hata nazi tu ya kukwangua, haina shida. Lakini hapo pia niko na vitunguu. Vitunguu utaona kama nimevikata katika style fulani hivi, vinakuwa virefu virefu, lakini pia ni vyembamba sana. Na nitakuwa na kitunguu saumu na tangawizi ambacho nimekitwanga. Na pia nina hoho. Hoho hii nayo nimeikata kwa urefu urefu kama unavyoona. Lakini hapo pia niko na carrot nazo nimezikata katika urefu urefu. Ni kama makange lakini sio makange. Ni rosti fulani hivi ambalo lina mboga mboga. Lakini pia niko na nyanya ambazo nimezisaga, nimezikuangua au unaweza kuzisaga. Na hizo mboga mboga zangu kama ulivyoona. Na katika kukatakata mboga zangu nimetumia hiyo kitchen cutter, ni rahisi sana kuitumia, yani hiyo ni kama kisu tu. Natumia kukata vitunguu, nikatumia pia kukata hoho na nikatumia kukata pia karoti. Na hiyo sehemu inayoonyesha ndio sehemu ambayo nimetumia kwenye kukatakata. Kwa ni nzuri sana ukiwa nayo jikoni, hata unavyoandaa kachumbari. Kachumbari hutaki yawe makubwa makubwa, kwa ili viwe ndogo ndogo natumia hiyo kata. Kisha nitaweka mafuta kwenye pani vijiko takriban 2. Halafu baadaye nitaweka vitunguu na nitavipika mpaka vitakapokuwa vimenyauka vizuri. Vitunguu vikishakuwa vimenyauka kama vinavyoonekana hapo, nitaweka nyanya zangu na nitahakikisha nazipika vizuri nyanya zangu mpaka ziive. Na kujua kama nyanya zimeiva utakuta inajitenga na mafuta. Ni vizuri nyanya ziive kwa sababu zisipoiva zinaleta ladha fulani ya ukakasi kwenye chakula chako chochote kile, na pia zinasababisha chakula chako kuharibika mapema. Kwa hiyo ni vizuri uhakikishe nyanya zako zimeiva vizuri kama utakavyoona hapo. Kwa hiyo tip moja wapo ya kujua kama nyanya zako zimeiva, utaona zimejitenga na mafuta kama hapo unaona. Kwa hiyo hii inakuhakikishia kwamba nyanya zako zimeiva vizuri na wala hazitaleta uchachu kwenye chakula na wala hazitasababisha chakula kichache kwa haraka. Baada ya hapo nitaweka chumvi. Nikishaweka chumvi nitaweka kitunguu saumu na tangawizi, halafu nitamalizia spices. Na hii spices ni mchanganyiko wa Royco mchuzi mix, nimeweka garam masala imechanganyikana, coriander powder ile giligilani ya unga pamoja na paprika. Kwa hiyo nimechanganya vyote kwenye kopo moja. Kwa wakati wa matumizi nachota tu napika. Unaweza ukajaribu lakini sio lazima. Kama huna vyote hivyo unaweza kutumia hata kimoja tu, garam masala au coriander powder au giligilani ya unga namaanisha ndio hiyo coriander powder. Kwa hiyo utakoroga mpaka vichanganyike. Mara nyingi ukiweka kitunguu saumu na tangawizi pamoja na spices huwa vinaanza kushika chini kwenye pani. Sasa usiruhusu vishike chini au viendelee kuungua kwa sababu utapoteza ile ladha yake pamoja na ile harufu inayotoka kwenye viungo pamoja na kitunguu saumu. Kwa hiyo cha kufanya utakuwa unaongeza vimaji kidogo. Hivi ukiweka maji yatazuia kitunguu saumu na tangawizi pamoja na spices kuendelea kuungua. Baada ya nyanya zangu kuwa zimeiva vizuri kabisa kama zinavyoonekana hapo, nitaweka nazi, nayo nitaiacha kwa dakika chache sana kwa sababu nyanya zilishakuwa zimeiva na nazi haitaki kuachwa sana motoni. Kwa hiyo nitakoroga mpaka itakapokuwa tayari. Kwa hiyo rojo langu likishakuwa limeiva kama hivyo, nitaweka mboga mboga zangu, hoho pamoja na carrot, na hivi ninaweka mwishoni kabisa kati roast lishaiva kwa sababu sitaki viive sana. Nataka viendelee kuwa na ule ubichi ubichi wake. Kama unavyoona shape yake ni katika urefu urefu, kama style ya makange, lakini hii sio makange, maana makange haina mambo mengi kiasi hiki. Ni rosti fulani tu. Kwa hiyo hapo nitakoroga vizuri na hakikisha hizo mboga mboga zimechanganyikana vizuri. Na baadaye nitafuata kuweka samaki wangu. Kisha nitaweka samaki wangu ambao washakaangwa na washaiva, na nitawapaka tu hiyo rosti kwa juu na nitaacha kwa dakika 2 au 3 ili mradi tu ile ladha nayo ikolee kwenye samaki wangu.
Samaki huyu ni mtamu sana na unaweza kuenjoy na ugali, unaweza kuenjoy na wali, au unaweza kuenjoy na hata na ndizi za kukaanga au na chipsi, ni wewe tu. Bila shaka umejifunza na utajaribu ili pishi nyumbani, familia wa enjoy. Bye.